Niharibia maisha hivi.
Maisha gani? Kama baby, kama ni kumeza dawa tunataka kumeza si wote.
Mimi sasa
Hapa hakuna otherwise.
Eh. Wo.
Sasa huyu advisor wako ndio sasa akupatia advice sasa.
Ah,
Hiyo ndio ameharibu ndoa.
Tulia, tulia.
bro.
Sasa bibi, pressure inapanda juu ya ukimwi. Wewe ndio kwanza kushika ukende kwa hii dunia.
Waiteithia, Waiteithia, Waiteithia wa manenos. Sasa ni uko fiti? Umesubscribe ama hamna habari? Aje?
Ibidi.
Mambo mami, umeona hii sura before hapo bado?
Poa.
Hey, kwani mnajua nani Kenya? Ama ni huko hatu trend kama TikTok? Hebu nitoe miwani. YouTube?
Na familia lakini sijui hata ndugu yako hapa.
Get tu hiyo kitu jui.
Nyie wawili.
Sio hujui ni wapi hapo.
Sijui haki, sijui ni wapi.
Hebu ikumbuke tu kidogo. Unaweza angukia lunch ya free.
The fuck? Ni wapi?
Kupatia time, kupatia time. Kumbuka kabisa.
Sasa shida. Hey.
Ama unafanya kwa show ya Obinna.
Ah ah.
Eh,
Ah ah. Ah ah. Ah.
huyo sasa anasema Dapaman. Si ndio? Huyo Dapaman huyu ni ndugu yangu.
Kai, haki ya nani sijui ni wapi. Eh.
Lakini mi ni content creator, acha niwaonyeshe wapi. Labda mnaijua na muikumbuki.
YouTube.
YouTube sana sana.
Eh.
Ko tu sawa tu, tuko hiyo field. Mhm. Shiki hivi, si unaona hata ni kama nguo yako. Nasikia jina kama hiyo?
What the father FLAVOUR eh.
COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city. Na nikasema niwatembelee huku.
Nilikuwa naona tu kuna mahali tu nimekuona bwana, lakini sasa sikuwa na load ni wapi.
Ni mimi tu.
Eh.
Nilisema niwatembelee leo, maana Waiteithia ni pale kumetulia, hapana mambo mengi.
Mm. Si mbaya.
Yeah, very good place.
Mm.
Na nimependa pia, ingawaje watu wakisikia natembea mamitaa wanapotea potea barabarani, sijui ni nani ameenda kuambia watu ni karound, but yote tisa kumi niko na nyinyi na nawaomba tu mnisubscribe ndio next time msiseme ni nani.
Mm. Mm. Ba. Mm. Ni nani? Eh.
Wifi iko on, sitaki hata kutumia wifi yenu hiyo.
Mara hiyo hiyo
Nyinyi unajua ni mabosi wangu.
si kesho.
Iko on.
Si kesho. Ni vizuri tunasaidiana industry, si rahisi.
Eh, at least next time nikipitia hivyo Waiteithia anawatafuta tu.
Mm.
Lunch hamja prepare kwa nyumba, mnaenda kwa nyumba ama mmetoka kwa nyumba?
Ndio tunaenda kwa nyumba.
Oh. Sasa hata nyie mko sure kama kuna kitu imeiva hapo nyumba?
Tutapika tu.
Mnapika nini? Tunaweza karibia tuseme hata tulikutana na hii familia.
Ugali.
Ugali na ugali na mchele.
Ugali na mboga. Ugali na mboga.
Hey, hey. Lakini kuna mtu anaweza kula ugali na mchele?
Ah, hata haiwezi kulika. Eh, ni gani hiyo?
Mboga gani kienyeji kienyeji hivi ama sukuma?
Sukuma tu na spinach kawaida.
So mi nikuje na omena ekelee kando
Mm.
Unaweza ongeza tu.
kaomena hivi tu tuendeleze nini, si ndio?
Tuendeleze hivyo, si ndio?
Au kasupu ikue hapo kando.
Injili iendelee. Mm. Eh, ni gani hapa?
Ah, Steve's phone.
Oh, Steve's.
Yes, mkubwa, fiti sana. Tunaona hata huko kwenu najulikana kualiko.
Hata
Watu kivai hata MC hapa nachukua asubuhi sana.
Ah, asubuhi. Eh. Mm.
Acha nikuwekee, usijali. Najua nyinyi ndio mabosi wangu, sitaki nawapatia kazi ngumu sahii, na already mshatoka mapilika pilika zenu za hustle.
Mm. Haki ya nani?
Mm. Sasa ina tu COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city, the rest are spices.
FLAVOUR. Mhm. Mm.
Sa hiyo zingine zimepanga tu ma spices, hii ndio the real flavor sasa.
Ma spices Bana.
Mm. Sasa ifanyi niangalie kwangu. Yako inafanya mami?
Mm.
Iko sawa.
Umeipata?
Sawa.
Mm.
Nitakubali tu.
Acha niangalie labda data yangu pia inaenda kuisha. Inaitwa Witeithie. Niko kwa tour by the way. Nilistop tu tour yangu shortly vile nilikuwa Meru nikarudi huku. Watu wakaniambia lazima nifike Witeithie. Hata mi naisikianga tu. Na unajua mimi ni ombi langu kutembea Kenya mzima.
Kenya mzima.
Na nikitembea Kenya mzima mi naingia di villages kwa ground, lazima niende ni interact na mafans.
Hiyo ndio ground sasa.
Nishukuru wale wenye wananisupport pia na wale hawanijui pia wanisupport.
Wa kusupport.
Unajua hatuwezi kaa tu Nairobi tu na tu assume tunajulikana ama watu wanatujua.
Tunajulikana.
Ndio maana unaona kwa ground lazima tushikilie vizuri sana.
Tushikilie.
Na pia nilikuwa matembezi, sijajibeba hivi hivi.
Hapo nimekubali.
Ina search tu.
Ah, achana nayo. Najua nitaiset tu. Si mmekumbuka jina mtasahau.
Ah, tuwezi sahau.
So mi kwa safari yangu niliuliza subscribers wangu, wanajua nikienda pahali siwezi acha watu hivi, because one of my main agenda ni ku motivate and encourage marriage. Marriage works. Wengine wanasema ni ya mafala, lakini kama kukua in love ndio kuwa fala, ili ukuwe tu fala.
Fala.
'Cause kuliko kukua single kujipata na maugonjwa mingi mingi, na wazazi wetu pia wangerizo ni hivyo hatungezaliwa, si ndio kweli?
Mingi mingi. Kweli.
Umekaa how long sasa?
For 3 years.
Miaka 3.
Three. Watoto, mtoto
Kuna mtu mmoja.
Mmoja.
Mmoja. Congrats. Salamu unakuanga nazo mingi. Mi ni Mluya, sasa utazoea tu.
Inaeleweka.
Inaeleweka tu salamu ni mtoto mmoja.
Inaeleweka.
So far, how is it taking you? Is it something you can advise me to venture into mkubwa ama mami anakupeleka mbio?
Ah, you can venture into it.
It's a good thing.
And I won't even say venture because venture sounds more business like.
Oh,
Ni kitu nitakwambia embrace.
I embrace it. I'll smile. Good smile.
Yes, you will smile.
Maybe uliekelea beti pazuri. Unajua pia hawa watu siku hizi bana, uko na wenye wanaku heartbreak
Iko lakini sasa unajua ni vile jicho yako unaangalia na mdomo yako na ulimi sasa, hiyo ndo inaongea.
na mdomo yako na ulimi sasa ndio inakusaidia. I'll try. Do zangu hazijakuwa zikienda vizuri but we try another day. Hatuja give up sana.
Basi ndio hiyo.
So mimi pia nilisema nilijibeba nikikuja Witeithie na mshaniambia mnaenda kukula ugali mboga na hii ni 3 years, nikasema siwezi wacha hivyo, tuongelelee njogoo. Njogoo moja serious. Si wanauza njogoo hapa?
Mm.
Njogoo serious ile ya 1800, si ndogo ile kwa Kiluya sijui tunaitanga aje, but njogo serious.
Ile 1800 ile. Ile yenye unafinya ina
Unafinya mkikuli hiyo na watoto iko sawa, lakini kabla hii njogo, unajua hizi vitu zangu hazikujangi free. Lazima msalimie watu wangu hapa kwa kamera, lazima mualike Witeithie next time wakikuja, lazima hata muadvise watu, tell them marriage works. Mi nikiwaambia waamini, lakini nyinyi wakiwaona wanaona evidence.
Hawa
Tafadhali, ama mko shy?
Ah, hapana, hapana.
Hapana.
Ah, kuna kitu napenda kama watu wako sawa kama nyinyi.
Tuko sawa.
Hii bling unavaa tu, hii ni bling bling microphone
Inavaa natumai.
unaivaa tu.
Oh, kichwa si kubwa ha.
Tusimame wapi ndugu yangu? Ah, napatanga vichwa kubwa huku kwa street.
Mm.
Ya ama tuseme kitu kubwa ni akili.
Ni akili eh? Kichwa karibia hivyo.
Ujue na hii side ndio nisikike, mami kuwa na hii side yangu mimi nikae katikati. Tuende kwa kona. Sawa. Salimia hata watu, waambie wa subscribe, watu support, walike hapa Witeithie.
Acha my dear aje hapa.
Hi guys. Marriage ina work. Mwenye anasema I work, it truly work, but sometimes kuna na machallenge kidogo kidogo, but tunavumilia kwa ndoa. Na msisahau kusubscribe hapo na mlike na mshare na mcomment, but marriage to work. Sometimes hadi kwa ndoa watu wanagombananga. Hakuna ndoa yenye watu wako perfect kabisa. Kila ndoa iko na changamoto. Na msisahau kulike na mshare. Hata kama mnaweza pia view, haina shida. Asanteni.
Wow. Mami amesema kila kitu, yani amesummarize.
Ni kama tu amesummarize kila kitu, lakini pia nitawaambia ni kweli ndoa ina work. Na ukikuja na belief ati haitafanya kazi, kweli haitafanya.
Lakini wewe ukiingia ukiamini uko hapa juu unataka ifanye kazi, itafanya. Ni kupendana tu na kuelewana na communication. Vile mnaongea on top of it. On top of that, msisahau kusubscribe, like and share. Finya tu hiyo button, Comrades Flavour. Yeah, na utafurahia.
Only flavor in the city.
The only flavor in the city.
Wow.
Na utafurahia.
Na nimefurahia sana. A very eloquent family. You chose well, you chose wise. I can see.
Thank you.
Unaona wanasemanga the type of wife you choose determines your future in marriage.
Kweli.
Ukichagua yule malaya utaendelea tu hivyo.
Utaendelea hivyo hivyo tu.
Utazikwa zikwa tu.
Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu.
Wow, but she's a good one. Kama anajifanya mbele kama.
Hapana.
Ah, ni mzuri. Ni mzuri.
Hapana.
Ni mzuri hivyo.
Ni mzuri hivyo hivyo hivyo.
Hivyo.
Hivyo venye umemwona tu hivyo ndo ako. Natural tu hivyo.
3 years down the line.
3 years.
What has marriage taught you so far?
And Ah, one, perseverance. Ile kuvumiliana ile. Initially mimi sikuanga msee wa kuvumilia mtu.
Kidogo.
Oh. Mimi sikuanga mtu wa kuvumilia mtu, lakini nilikuja kujua si ati unavumilia mtu manake wewe uko perfect, juu hata wewe ni wa kuvumiliwa.
Exactly.
Sasa hiyo ndo imenifunza lazima ukuwe mtu anajua kuvumilia mtu, kwa sababu huyu ni mtu, Ile tolerance ile, kwa sababu huyu si mtu mmezaliwa na yeye, huyu ni mtu mmepatana tu in the busy streets, stranger tu, mkajuana mkabond.
Ile tolerance.
Hiyo ndo kitu imenifunza kwa hii marriage. Ah, ya pili ni communication pia. Communication ika improve. Si ati mbeleni sikuwa najua communicate, lakini sasa sahi imeimprove kutoka penye nilikuwa juu. Sasa utajua wakati mtu amejam, wakati mtu amefurahia, wakati anataka kitu, wakati hataki. Unaona, sasa hiyo ndo imenifunza pia, yeah.
Mami, mzee amesema vizuri sana. Oh, do you sometimes regret kuingia marriage?
Ah, ah,
Sema si ningekuwa tu single sasa.
Hapana.
Ni kitu nzuri.
Eh, niko sawa.
Siku hizi wasichana wengi nasikia wakisema ni hivyo vitu tunaona Nairobi, ati wanaogopa mimba kuliko ukedi. Advice ya wasichana kwanza, ndio mzee wa advice.
Mimba si dhambi, mimba iko sawa, utazaa na ukedi utakaa nayo kwa maishani mwako yote. Better mimba utaenda uzae mtoto umuone, na ukedi utaishi nayo. Ni ile kitu yenye iko permanent.
Si wanasema ati mimba inaonekana na ukedi anaweza ficha. Mtu atamuona nasema kuna ukedi.
But unaweza kuwa na ukedi na unameza tu dawa na bado uko tu sawa. Uko tu na afya mzuri tu ya afya yako. Hata ukitembea kwa street mtu hawezi jua tu uko na ukedi ama itajiandika kwa mgongo. Ati mtu anaanza kusema, "Guy, huyu madama ako na ukedi." Hapana. Hiyo ni private yako, wewe mwenyewe ndio unajua.
Mkuu, advice ama endea na hiyo swali kwanza.
Wacha niende na hiyo swali. Mi naweza sema hao wenye anasema heri ukedi kushinda mtoto, manake mtoto anaonekana, ukedi haonekani. Mimi kwangu nitasema angalia between the two ni gani yenye inakaa positive. Hii yenye haionekani ni negative, lakini kuna wakati itafika ijulikane. Lakini hii positive ya mtoi anaonekana, unajua umeacha jina. Leo hii hata ukaaga, kuna mtoto anaitanishwa na wewe, utakumbukwa. Lakini sasa ukikufa na tujue umekufa na ukedi, hiyo hata ni aibu. Ni aibu manake unajua ukedi to begin with inakuanga ugonjwa ya, it's a judgmental disease. Ni ile watu wanakujudge, hata hataki kujua kama ulizaliwa nayo. Wengi wataassume ulipata tu kwa njia zako za ngono tu. Hey. Sasa heri mtoto mwenye ninajua hata nikiaga jina yangu nimewacha.
Wow.
Hey.
Ni advice ya vijana what to consider when you want to marry. Because hapo pia huwa tuna make a very big mistake sana.
Very big mistake. Ah, what to consider. Hapa nitaanza na what is your choice. Hiyo ndo una consider. Unajua wengi tunafukuzana na dem juu rende imekwambia ni mrembo. Unafukuzana na dem juu anakwambia, "Hey bro, huyo ukiweza kujia dhao juu ya mbogi."
Ya mbogi.
Lakini si choice yako. Wewe unaenda na unaweza, ndio tuseme lugha uko nayo ni tamu na kukubali. Lakini after mmekaa unapata ni mtu hata mko mna match, hakuna kitu, haikuwa choice yako. Sasa mimi kitu ya kuadvise msee before ingie into marriage, angalia choice yako. Choice yako ni gani? Wewe unapenda dem anakaa hivi, fuata hiyo.
Second, tafuta dem mko compatible.
Compatibility.
Msichana unajua mnaelewana. Anaweza kuwa ako different line ya career ama talent, lakini kuna ile compatibility. Ile nikifanya hivi ananielewa, yeye akifanya hivi namuelewa, tunapelekana. Hizo I think hizo ndo the main thing unafaa uangalie.
Wow. Nani? Una plan kumwongezea watoto wangapi? Sasa ni mmoja.
Kwa saa hii maybe tuongeze kama wawili hivi.
Right. Yeah, all the best, guys. Mi nataka next time nikikuja, jaza numbers. Where I come from, we believe in numbers.
Numbers.
Numbers. Hiyo ndo legacy.
Ndio legacy.
But zile zenye unaezana nazo. Pia usikuwe na numbers then utaka society kueducatie watoto.
Ah, haiwezi. Haiwezi. Hiyo.
Kumbuka at the end of the day hiyo ndio your role.
Hiyo ego yangu itakuwa imeshushwa. Sikubali.
Tuongelelee hii jogoo. Msikuwe mmesimama sana. Mimi kazi yangu inakuanga very simple. From kuwasikia, you people sound perfect. I may not know much, but from kuwasikia you sound perfect. And wow. Mimi kazi yangu inakuanga kuangalia simu ya mzee mbele ya bibi yake na simu ya bibi mbele ya mzee wake. Mkiwa na mpango wa kando, hiyo kuku msahau. Ilikuwa ikuja na unga ngano, nilisahau tu kusema ya chapo. But ikiwa ni safi, si tuendeni soko tuchukue kilo. Kwani iko nini?
Kwani iko nini?
Hapana.
Si hii kitu chapchap nianze na nani, madamu?
Anza na yake.
Acha tuanze na ladies first. Acha nianze na yako. Yako tu. Then ya.
Na hii kitu unasema kama iko ni safi lazima jogoo watu wakule.
Tunaendea jogoo sahi sahi. Hata kama kuna mtu nyumbani aweke tu maji.
Aweke tu maji. Uko sawa.
Hamjui kuchinja ndio?
Tunajua.
Alemewe.
Eh?
Alemewe.
Singeshanga hapo. Ndio kuna wenye wanaogopa kuku. Kuikula ndio wanajua.
Kukula ndo wanajua, lakini process ya kutayarisha hajui.
Acha tuangalie yellow lane. Hizo ni terms zangu. Sasa sisi tukichukua simu hivi, naangalia word by word. Zile maneno machafu chafu, kama umeokoka unatulia tu kidogo, utarudi kwa kuokoka baadaye.
Baadaye tu.
Unaanza na holy. Aliambia mtu ako holy. Naona akuambia Mungu. Unaenda, did you come inside? Basi uko right. Squirt. Zile zenye ukiona inakuuma. Haiko smash. Tuende kwa FUCK. Kwanza kidogo naekanga hii simu hapa, naangalia yako kwanza.
Okay.
Ni upishi inapelekwa na process, pelekwi tu direct.
Si kuingia tu kwa sufuria hivi hivi.
Oh. Dakika ni ngapi, mkubwa?
18.
Ah. Ngoja tunaenda kwa yellow mark. Correct. So tunaanza na maneno kama yale yale. Horny, haiko. Squirt, haiko. WET, haiko. Smash, haiko. FUCK, protection, infection, CD, condom, Raw, abortion, pregnant, P2, mistake. STI. Umepatia papa STI.
Hapana.
Pills, love, UMP. So, switch. Nishike hii na nirudi kwa hii simu kidogo, nimeweka password. Niko na jambo. Ndio tulikuwa tunaongelelea issue fulani na sikujua inaweza pia. Nikitafuta fuck, naona 9th of June. Si tuko June bado? Naona umeandikia Uncle Muriithi, mbona hukuniambia auntie alikufa juu ya ukimwi, yet you know tutafuck roho. Kama ulitaka kuniua ndio ukamwambia mimi sitaki mambo yako saa hizi, so hadi ukablock Uncle Muriithi.
Ai, hiyo simu kuna mwenye nisaidia na. Hiyo baby, mimi naweza kucheat?
Na ngoja, hakuna bibi hapa.
Mtu yetu anaweza
Ah, ah, ngoja. Ni mimi naona vibaya ma Uncle Muriithi umoja?
Hata mimi nimeona.
Hapana, achana na huyu jamaa, huyu jamaa amekuja kutuharibia.
Uncle yangu.
Hapana.
Ni uncle yako.
Ni uncle yangu.
Ka
Ngoja. Mbona hukuniambia alikufa juu ya
Ai, nani? Unajua sasa wewe tumepatana wewe ni stranger. Baby, unaamini huyu mjamaa?
Tukiongea
Unaamini huyu mtu?
Unaniambia kuamini na kuna evidence hapa?
Ah, unaamini mtu baby, si utulie. Unaamini huyu mtu na huyu mtu ni stranger tumepatana naye.
Ngoja, kuna evidence hapa.
Hapana, hizi text zangu.
Mimi ni text unaona.
Unaamini huyu jamaa kuniliko?
9th June. Leo ni tarehe ngapi yake?
Leo ni, let me give you the exact date.
Unaamini stranger?
26.
Unaamini sasa tumekaa na wewe for marriage how long? For 3 good years. Unaamini huyu stranger umepata kwa barabara?
Please, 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 kwanza funga mdomo tafadhali, please, funga mdomo. 9th of June.
Baby, umeweza kucheat na uncle yako?
Kai. Ngoja, mlianza kuonana lini?
Mi sijaionana na uncle yako baby. Kama sikuenda kusaidia huyo auntie yako venye alijifungua.
Second of April. May 30th, sawa sawa. Sawa sawa juu ya nini?
Baby, tuliza pressure. Unaamini huyu jamaa stranger kabla uniulize pole pole.
Sijaongea, ni simu anaona.
Huyu jamaa ni stranger, unamwamini kuniliko?
Sikatai ni stranger, lakini simu yako ni stranger.
Hapana, simu si stranger.
Hii nikiangalia
Tunaweza kusolve hizo vitu kwa nyumba baby.
Naweza kuwa mjinga sawa.
Achana na huyu stranger.
Nimekubali, naweza kuwa mjinga. Lakini nikiangalia hii simu ni inbox. Ni message imetumwa. June 9th, 2nd of April.
Sasa wewe, sasa baby wewe in short, unaamini huyu?
Mimi naamini hizi messages na usianze kuniuliza hizo maswali za ujinga tafadhali.
Hapana, huyu mtu ndio unamwamini?
Yaani for 3 years mmekuwa mkilala na yeye siku ngapi?
Baby, tuende kwa nyumba tu solve issue.
Kwa nyumba nini? Ah, huko kwanza utarudi.
Mbona unataka kila mtu asikie kila kitu?
Kai woi, si mnisaidie mi.
Aki baby, tuliza hasira baby, aki tuliza hasira aki.
We, tafadhali. Hakuna. Mimi huyu msichana tafadhali.
Tuliza hasira aki, wewe jamaa wewe ndio umeniharibia hapa nyumba. Tuliza hasira.
Nieleze tu.
Unaamini huyu jamaa?
Mi hata woi.
Na huyu jamaa ni stranger hapana. Mimi sijai cheat. Naweza mcheat aje na uncle yake?
Mmelala naye mara ngapi please? Nieleze tu vizuri na uongee ukweli.
Baby, naweza kucheat na uncle yako?
Please, please, please.
Eh?
Wewe ni auntie yako.
Hii ni message.
Na si auntie yako naenda kusaidia venye alikuwa amezaa.
Iko hivi. Anti yangu alikuwa mgonjwa. Uncle yangu tunajuanga kama familia, hakuanga mtu mzuri. Alikuanga na usharati mingi. Sasa kulikuwa na hii rumors imeanza ati amegonjeka ukimwi mara, lakini kitu ninajua alikuanga na kaswende.
Hey.
Kuna wakati tulimpeleka hosi na hiyo ikabaki ni familia, ni sisi tu tunajua. Hata yeye mwenyewe sikumwambia. Tukampeleka akatibiwa akapona. Lakini sasa juzi bibi yake amekuwa mgonjwa, amekufa. Kitu inasemekana ni alikufa juu ukimwi, na ni kweli uncle yangu alikuwa na ukimwi, ako nayo, si ati alikuwa ako nayo hata saa hii. Sasa anti yangu ndo akufe, aliacha deni hospitali. Sasa huyu bibi yangu nikamtuma Kwa sababu wako na watu wa kusaidia, asaidie na ile preparation ya matanga na kulipa deni ile. Sasa walikuwa na fundraising, sasa tulikuwa tunatuma juu mimi niko kazi, singeenda hiyo wakati wote. Yeye mwenyewe ni housewife, mimi ndio na provide kila kitu. Nimemprovidea akae tu hapo achunge mtoto, ako sawa, lakini sijamblock kwenda kutafuta kazi. Yeye mwenyewe ndo alitaka. Kumbe ulikuwa unakaa kwa nyumba ndo unicheat mimi.
Baby, kumbuka ile wakati nilikuwa na job, si nilikuwa nakulisha kwa nyumba. Ulikuwa hizo pesa zinatoka wapi? Nikikulisha, nikikuvalisha ile wakati uko na job, baby. Mbona hujai niuliza ati nimetoa wapi pesa, baby?
Yaani msichana hapo unanibeba. Ah, ngoja.
Mbona hujai niuliza nimetoa wapi pesa?
Ngoja.
Mimi huyu bwanangu alikuwa amevutwa job.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Ikabidi ni struggle kumlisha. Kama si huyu uncle wako kutafutia kazi, mbona hukuniuliza hiyo kazi nilitoa wapi?
Mwanamke ulitumwa tu kuniharibia maisha ama nini?
Mbona hukuniuliza hiyo kazi nilitoa wapi?
Ah, ulitumwa kuniharibia maisha ama nini?
Hapana, na mbona hukuniuliza hiyo kazi nilitoa wapi? Yenye nilikutafutia hiyo. Si ni kazi nyango yako alikuconnectia.
Alikutafutia kazi ndio. Kumbe wewe shukrani ilikuwa kumpanulia miguu.
Sasa mbona hukuniambia ati ako na ugonjwa?
Msichana haki ya nani?
Na mbona hukuniambia? Heri tukae chini tuelewane.
Sasa mimi nianze kukuambia maneno ya mwanaume mwingine, sasa nakuambia aje?
Si ungebidi uniambie. Hiyo wakati wewe pia ukuwa na job na nilikuwa nakulisha, nilikuwa namulisha, nilikuwa namvalisha.
Sasa unaniambia ni mgonjwa.
Hapo kwanza anatoa pesa.
Oh, kumbe ulikuwa unataka nikuambie ndo ufanye usherati yako ukiwa ujue kama uko safe, si ndio?
Nilikuwa nikijua. Eh.
Yaani ati mbona hukuniambia auntie?
So unataka kupointianga ati yule akuna ukimwi, yule akuna
Eh, huyu msichana ananibeba ujinga aje huyu?
Hapana. Wacha nikwambie.
Huyu msichana ananibeba aje huyu?
Sisi tunambeba ujinga. Wewe ndio kwanza umeleta hizi issue zote.
Kai, huyu
Unajua wewe ndio umeharibu hapa.
huyu
Unajua hizi tulikuwa tunaenda kwa nyumba. Wewe ndio kwanza umetuharibia hapa hizi maissue zote.
kai.
Unajua bwanangu anakuwa na ugonjwa wa pressure na ikipanda.
Ooh, Ukimwi of all things.
Unajua mzangu anakuwa na pressure ikipanda utamfanyia nini wewe?
Eh,
No, ukijua ako na pesa mbona unampatia?
mama, mama, mama.
Sasa wewe mbona ndio umechukua simu yangu mbona kusoma hizo ma message? So ungenyamazia.
Wow, yani nimekuwa nikikaa na wewe namtetea hata kwa marafiki zangu.
Haujui kunyamaza pia.
Huyu hata kwetu nyumbani anajulikana ni bibi mzuri, kumbe kimwi kai Mungu wangu.
Sasa baby una trust stranger kabla tu tuongee kwa nyumba.
Huyu hapana.
Wewe kabla utulize hasira.
Wacha tu nimalize tu.
Ai, ati unimalize juu ya nini?
Wacha tu nimalize tukufe pamoja basi.
Hakuna kukufa kama ni madawa tutameza si wote.
Ukimwi.
Na hakuna kuachana.
Ah, yani three, miaka 3 bro.
Hatuachani kama ni madawa tunameza si wote. Sasa imeshakuja.
Bro, miaka 3 hata wewe miaka niambia tu kweli.
But huyu bro pia ndio mbaya. Kama imagine mtu kama huyu anakuja kuingilia mambo ya watu relationship.
Niambia tu kweli miaka 3.
Tulia, tulia tu process tu vitu.
Yani msichana mimi nimekuwa si hakuna maneno ya kuprocess. Hakuna.
Achana.
Baby, acha nikwambie all the things unaenda kuongea kwa nyumba.
Ukimwi of all things, ukimwi, ukimwi. Ah, mimi hiyo nyumba nisikupate.
Achana na huyu jamaa, huyu jamaa ni stranger, nimekueleza.
No, ngoja.
Baby, so mimi nimekuweka 3 months.
Okay.
Kama una job, uko jobless.
Kai.
Nakuweka 3 months.
3 months na hapa tunaongea mambo ya life bro.
3 months.
Acha tu nimalize please.
Ulikuwa una expect ukule nini?
Huyu
Ulikuwa una expect ukule nini? Kama si kuenda huyu wako ndiye anipatie pesa.
Kai. Mimi
Atakuprocess.
Hai.
nimejiweka hii Nairobi bro, mimi nimejiweka.
Hey.
Ngoja.
Moja tu moja.
Wasichana wanakuja penye niko, lakini mimi ninawaambia vizuri niko na bibi.
Hapana.
Nimejiweka kwa sababu mimi na respect ndoa. Na respect, na mrespect pia kama mwanamke.
Sasa bibi utakufa na bado umeshagonjeka ukimwi. Si umeshagonjeka tunafanana.
Lakini uncle yangu of all people, my uncle.
Inabidi tukuconcentrate tutameza dawa. Sasa tutafanyaje?
Hiyo ni vitu inakaaje bro, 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 hey, bro.
Yaani tafuta dawa kienyeji tujioshe. Nini iishe? Hizo mavitu ziishe.
Wa, bro.
Twende tuoge kienyeji.
Uncle yangu of all people, uncle yangu. Ngoja.
Ulikuwa unataka nifanyaje baby?
Ah, na mawe.
Haukuwa na job. Mimi mwenyewe ndio nakusolvia hapa job. Unasahau kila kitu.
Nini?
Mimi sio nimekuweka. Si nilikuweka.
Unasikia venye anarusha rusha mdomo hapa?
Hapana, inabidi utulize hasira tukaongea kwa nyumba.
Unamsikia?
Naambia acha kurusha mdomo no.
Acha nikwambie, huyu jamaa wangu hakuwa na job for 3 months.
Anarusha rusha mdomo hapa.
Hata kama wana
Nikamweka.
Yaani sasa 3 months ni enough nigonjeke ukimwi bro.
Hakuwa na job, alikuwa jobless.
3 months. Yaani mwanaume ananga
Sasa wewe ndio umefanya makosa kuingilia relationship yetu si wawili.
ni wa dakika moja tu.
Wewe ungestahili uingililie.
moja.
Moja tu, mi huwezi kuwa umeniharibia maisha hivi.
Maisha gani? Kama baby, kama ni kumeza dawa tunataka kumeza si wote.
Mimi sasa
Hapa hakuna otherwise.
Wo,
Sasa huyu advisor wako ndio sasa akupatie advice sasa. Hiyo ndio ameharibu ndoa.
Tulia. Tulia.
Bro,
Sasa baby, pressure inapanda juu ya ukimwi. Wewe ndio kwanza kushika ukiende kwa hii dunia. Ha, hiyo ni kitu ya kawaida, tutameza tu dawa.
unamsikia? Unamsikia?
Unajua yeye anakuprovoke mzee.
Nilikufanyia nini?
Tutameza tu dawa kawaida.
Nilikufanyia nini? Mimi kukupenda nimekupenda. Venye ina
Baby, kama una job na hii ni town, uta survive aje?
hey.
Tunge survive aje na vitu lishe mtoto?
Saa hizi si niko na job. Sasa kusurvive kwako ni kupanua miguu.
Sio job ndio anko ndiye alikupatia, si anko ndiye alikupatia hiyo job.
Kusurvive kwako ni kupanua miguu.
Mmoja tu.
Kwanza hata unapanulia my uncle.
Sasa ningefanya aje? Ningefanya aje?
My uncle.
Kama ako na pesa ningefanya aje?
Hapana, mimi hapana.
Anakukasirisha.
Ukimwi.
Naelewa.
Hey, hey.
Mimi hata homa.
But wacha tumalizane na huyu baby wangu, wewe na wewe tutamalizana na wewe hapa. Mimi na wewe tutamalizana.
Muondokea sasa. Yeye ni ukimwi. Ni wangu. Yaani bro, mimi huyu msichana huyu, my uncle, nilikufanyia nini?
Sasa wewe uniambia pia.
Of all things.
Mic uende.
Of all things. Hey.
Baby, ukisikia tu kama hutaki kumeza dawa, kama hutaki kumeza dawa ni shauri yako. Utameza dawa.
Tafadhali nisikupate kwa hiyo nyumba.
Utameza dawa baby. Naenda huko, naenda huko.
Nisikupate kwa hiyo nyumba.
Hakuna kwenye siendi
Naoma.
Wewe, nisikupate huko.
huko. Wewe ndio utapanga utoke.
Naoma re.
Wewe ndio unapanga unaenda.
Wewe, nisikupate huko. Msherati wewe. Mimi ni miaka yote bro. Miaka 3 sasa mimi yangu imenifanya tu bure yani.
Bro. Cool.
Hey. Oh, ukimwi, unajua ni ukimwi, tunaongelea ukimwi.
Hata una naelewa sana.
Ah. Hapana. Ah. Ah. Mimi. Kai. Oh. Yaani
Iza mas.
wewe nisikupate huko. Kai.
Sere tuna mic hata.
Mimi nimeshika mimi hata sijui mimi Sijui hata.
Kwanza relax tu kwanza. Relax. Usipigane naye, usipigane naye.
Bora nisimpate kwangu.
Usipigane.
Bora nisimpate.
Nani si utawafuata fuata tuangalie hao watu wana nini, katie tu hiyo.